SHILAWADU nyie, SHILAWADU tunawaona, tunawaona mnakula tu ubuyu, siki mchezo mchezo. SHILAWADU nyie, SHILAWADU, SHILAWADU siwataki kwa umbea.
Hatushindi. Tupo kipande cha Tabata Luwiti, tumekuja na sisi wenyewe pia kujidai kwa maza yetu, mamake mama wa Makavaka, rapper kutoka Sweden ambaye ni raia wa Tanzania.
Yep. Director pia.
Yeah, na ni director wa videos, na kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea of course, na ilivumbuliwa kwenye Shila.
Shirika la Wambea Duniani, SHILAWADU.
Yes. Na mama alikuwa anadai simu yake, akafanikiwa kupata simu yake.
Kilongalonga.
Ila bwana, mimi nilipokusikia kwenye You Heard, sababu unajua nao redio ni sauti tu, nikasema bwana hapa tukanyate. Tuone je kweli?
Mimi usinichukulie poa, mimi Hafsa ujue. Eh?
Wewe sio mtu wa mchezo mchezo.
Unanionaje? Sio mtu wa mchezo mchezo. Mimi ni mtu mzima.
Ni mtu mzima. Twende tukamcheki mama vipi, amepata simu au vipi?
Tajua huko huko ndani.
Nataka mshiko. Weka, weka. Weka, weka. Weka, weka. Nataka mshiko.
Toa shilingi, toa shilingi. Yeah.
Mama.
Aha.
Karibuni wanangu.
Mama Makavaka.
Asante, mama vipi?
Salama, karibuni sana.
Ehe, jamani.
Asante.
Za siku nyingi.
Nzuri. Karibuni sana wanangu.
Asante.
Asante sana.
Karibuni.
Baada ya vuguvugu na fukufuku na kila kitu.
Hadi usiku unafungua mlango wenyewe. Ndugu zetu hawapo.
Wametoka.
Kumbe ulikuwa around hapa.
Makavaka amesharudi kwake Sweden, niko na mdogo wake Jafari.
Kwa hiyo hata Makavaka
Na Jafari naye ameenda kwenye tembea zake huko.
okay. Kwa hata Makavaka asipokuwepo wewe hauna wasiwasi na usalama. Nasikia ndugu yetu anaitwa nani huyo, yani dogi anayebweka?
Snoopy
Snoop.
Snoopy ndo anayekulinda.
anayenilinda.
Sasa Snoopy mbona hakufanya wazifa ile siku ilivyotokea tukio la yeye kuchukuliwa simu?
Siku ambayo natokea kuchukuliwa ile simu, Snoopy alikuwa yuko ndani.
Eh?
Alikuwa yuko ndani nje ya geti.
Ungemfungulia.
Okay. Okay. Sisi hapa kwa kifupi tumekuja kutembea na leo hii hatuja kimbea. Tumekuja tu kukusalimia kama mama yetu kwa kuhakikisha tu, kwa sababu mimi
Sawa.
Yaani kwisa amini kama simu imerudi.
nimesikia kwenye XXL kupitia Clouds FM ile saa
Ndio.
You heard?
9 ile you heard, nikasikia bwana ndugu yangu kutiririka, nikasikia bwana mama naye anaongea, anashukuru SHILAWADU amepata simu. Je, mimi nikamwambia bwana tuende kwa mama tujue iko wapi simu.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Simu wanangu hii hapa.
He? Umeona eh?
Acha, unaongea na sisi, unaongea na simu,
Simu hii hapa. Naongea na simu sasa hivi, niko burudani.
Hii hapa jamani.
sio vya nchi. Unaonyesha mimi, unaonyesha wale.
Naonyesha wale hapa.
Ndio.
Hii hapa simu.
Ndio.
Yes. I think ni kitu kizuri kwamba umepata simu, kwa sababu Watanzania wengi kupitia mitandao ya kijamii walikuwa wanaongea na kipenzi chao, msanii wao mkubwa tu Madee ambaye ni mwanao, kwamba arudishe simu ya mama, lakini vile vile pia walikuwa wana support ngoma yake mpya ya Hela, lakini na katika kusupport ngoma yake mpya walikuwa pia wana support kurudisha simu yako, na tulikusikia kupitia Clouds FM namna ambavyo ulikuwa unazungumza naye namna gani, ulivyokutana naye wewe ulijisikiaje?
Sawa. Ndio.
Yani ile unajua ile unaweza kukutana na adui yako au mtu wako mbaya alikutendea kitu kibaya, ukashikwa kama na vipele vile vya mwilini vikatenda, yani vikatambaa mwili mzima. Wewe ulijisikiaje mama?
Ile mpaka uvomletea pira pale nani?
Mimi nilikuwa hajanipa simu yangu. Simu nimeipata wanangu jana. Ndo nimeipata jana, kanikabidhi baba yake mzazi.
Ndio.
Nilienda Manzese ndo nikaipata hiyo simu mida kama ya saa 3 usiku.
Mwenyewe ulitoka hapa mpaka Manzese.
Mwenyewe nimeondoka na ndugu zangu walinishindikiza.
Wangapi?
Walikuwa jumla kina mama tulikuwa 4.
Mama, kama Diamond Platnumz unafuatwa na watu wengi.
Ndiyo.
Ndio.
Na mwanangu Jafari.
Walikusindikiza maalum.
Walinishindikiza kuona kama kweli Napata hiyo simu.
Mama yake Madee alikuwepo?
Mama yake Madee hatukumkuta. Tuliwakuta wadogo zake. Ndo tukampigia simu babake akasema yuko njiani kwa sababu babake anafanya kazi airport.
Mama nimechukua namba yake nimempa baba yangu. Baba yangu atampigia. Na nadhani kesho watayamaliza hawa as family, afu tutajua kama tutaamua kuwafikishieni tena nyinyi watu wa habari tutawafikishia, kama tutaamua kuyamaliza kule tutamaisoma baba yangu yeye ndo atampigia.
Afikishe basi hapa. Myamalize jamani kwenye
Basi akasema niko njiani kama dakika 5 mnipe muda nitakuwa nimefika.
Sasa bora angekuletea airport na huku Liwiti ndo karibu zaidi kuliko airport na Manzese.
Sijui wanangu ilivyokuwa, naona tu alipenda mimi na mimi nichome petroli. Unaona kwa sababu ingekuwa ustaarabu Madee ingenipa simu yangu, lakini alisema simu kamwachia babake. Ndio ilivyokuwa.
No. Okay.
Lakini ile siku ya Jumatano, ile siku ya Jumanne ndio tulimfuata sisi Clouds. Ilikuwa siku ya Jumanne.
Jumanne.
Alikuwa anahojiwa na Diva. Mimi nikapata ripoti kwamba atakuwepo pale. Na mimi nikasema kwa sababu Madee toka simu yangu amechukua ilikuwa toka tarehe 6. Unaona, nikawa nampigia simu haniambii kitu chochote. Nikituma message hanijibu. Sasa nikaona sasa mimi hapa na mimi lazima nitumie vyombo vya sheria. Nikaondoka nikaenda na mimi Tabata pale Liwiti, nikaomba nikapewa na mimi askari.
Ukapewa pila.
Nikapewa pila, nikaambia bwana mtu wako, na mimi nikasema na mimi mtu wangu ninayemdai yupo sasa hivi Clouds. Wale maskari wakaniambia una uhakika? Nikaambia ndio na uhakika. Tukaondoka na maafande kwenda kumfata Clouds pale alipokuwa anahojiwa. Nikafika tukaonyesha vitambulisho vyetu, tukawa tunamsubiria pale chini. Maskari wakaonyesha, wakaambia tena sisi ndo tunaonyesha kabisa vitambulisho. Tukaingia ndani, yeye gari lake kapaki mbele na sisi wale maskari wakasema na nyinyi mumblock asipate kutoka. Basi tukaonyesha pale, tukapandisha, tukaambia nyinyi kaeni hapa mumsubirie amalize kipindi chake. Basi tukamsubiria, ilipofika kama saa 6 kasorobo hivi, akaja yule mtangazaji Diva akaanza kushauti, jamani hapa mbona mmekuja na maskari? Anawafokea wale maskari wa pale. Wakasema sisi tumefungua kwa sababu amekuja askari na mama yake Makavaka.
Shout sio za nchi hii.
Anasema kwa sauti.
Ndio.
Alivyoniona Diva akasema basi mama twende juu. Walikuwa wamekatisha kile kipindi. Madee yuko juu, mimi nikapanda, wale maskari wakawa pale chini. Tukapanda paka kule juu, kufika kule juu ndo wakamwita Madee na mimi ndo akasema Madee muombe mama samahani kwa kitendo ulichomfanyia mwanae, na mama sisi ni watoto wako, kubali yote, maana mtoto anapokosea lazima na wewe umsamehe. Nikasema mimi ni mzazi na mimi hapa sikuja kumkamata Madee, nachodai haki yangu nirudishiwe simu yangu kwa sababu ni muda mrefu. Wakasema sawa. Madee akaahidi pale, akasema mama, mimi simu yako nitarudisha siku ya Jumatano. Nikamwambia Madee tusianze tena kupigizana makelele. Akasema mama, mimi mwanao nimekubali yaishe, tusameheane. Nikamwambia mimi nimeshakusamehe, lakini sintokusamehe mpaka unirudishie nini simu yangu.
Mama, mimi nafurahi nimekuona tena kwa mara ya pili. Mimi nadhani hakuna tena mpango mwingine wote, vitu vingine tutaongea behind the scene.
So mimi nimefurahi kuona amani imerejea na Madee atampatia mama simu yake kama tulivyozungumza. Na
Basi jana ndo mwanangu huyu Jafari akampigia simu akamwambia Madee saa ngapi itapata hiyo simu? Akamwambia paka babangu atoke kazini, babake anafanya kazi airport Ya taxi.
Ya taxi.
Basi alivyotoka kule ndo akampigia akasema mje nyumbani Manzese muda kama wa saa 2 usiku. Kabidi si tutoke hapa na ndugu zangu, kuna ndugu yangu mmoja anakaa Upanga, kwa sababu nilikuwa mimi niko Upanga, Jafari yuko huku. Akanambia mama, baba yake Madee akasema tufate Manzese. Ndugu zangu wale wakasema lazima tukupe support, hatuwezi kujua Manzese sehemu gani. Ndio tukaondoka.
Sio pa nchi hii.
Ingawa kwa Madee asingeweza kufanya kitu.
Pa Jamaica.
Yeah, of course.
Lakini hata kama afanyi kitu kwa sababu si hatujui anaishi sehemu gani. Unaona? Basi wakanipa support ndugu zangu, nikafika paka kule tena kule tukaanza kupotea, ikabidi tumkodi dereva wa bodaboda.
Ndo akatuelekeza, tukamwambia sisi tutakulipa hela.
Ndio.
Tukachukua tukamlipa shilingi 5,000 yule dereva wa bodaboda kutufikisha paka pale kwa kina Madee.
Do. Do.
Tukafika kwa kina Madee, baba yake hajafika. Ndo Jafari akampigia simu, akamwambia basi mimi baada ya dakika 5 tafika, natoka kazini. Alipofika babake kweli ni mstaarabu, akasema jamani tusameane, sisi ni wazazi, wale ni watoto. Ehe, mimi ndo huyo mwanangu. Akamwita mwanae huyo mwanae sijui wa mwisho wa kiume yule, akamwambia we kalete ile simu. Akamuuliza maaskari wameleta ile simu? Yule mwanae akajibu ndio baba kaleta hiyo simu. Akaingia wakanikabidhi. Wakamkabidhi Jafari. Mimi nilikuwa sikuipokea ile simu. Kasana mimi mwanangu yuko pale. Jafari akaikagua akasema mama, hii ndio simu yetu.
Okay.
Ndio ilivyokuwa hivyo.
Nzima.
Nzima, kwa sababu ilikuwa na password. Tuliifunga password. Ndio tumeikuta salama, haina matatizo yoyote.
Ukachomeka password zako kitu. Shilawadu.
Nikamuona mjukuu wangu pale, nikasema ndio hii simu yetu.
Ah, kwenye simu ule picha.
Kwenye skrini pale kuna picha ya mjukuu wangu.
Mwisho wa siku Shilawadu ametisha.
Nashukuru sana wanangu, nawapenda. Nyinyi ni watu wa uhakika, wala sio longolongo. Bila nyinyi mimi nisingefanikisha kupata hiyo simu. Nawapenda wanangu, mmenisaidia. Yoyote atakayekuwa na matatizo aje Shilawadu, atasaidiwa kama nilivyosaidiwa mimi. Sijatoa senti 5 kwa wanangu. Upendo wao ndio umenifanya mimi nifanikishe kupata simu yangu. Nashukuru wanangu, nawapenda. Nawapenda sana, Mungu awazidishie. Simu hii hapa ninazo nyingi, lakini nilikuwa nadai haki yangu.
Bwana mama, shukrani. Ete.
Sio kwamba simu nilikuwa sina. Nilikuwa nadai haki yangu kwa sababu siwezi kumlipa hela na simu akaondoka.
Ndio.
Na wote walioguswa na hili jambo kuhusu mimi nawashukuru, walikuwa pamoja. Walikuwa pamoja na mimi, na kweli simu nimeipata jana tarehe 18, toka tarehe 6 simu nimeipokea jana.
Siku 12.
Siku 12.
Sio za nchi hii.
Sio za nchi.
Shilawadu nyie, Shilawadu, tunawaona, tunawaona mnakula tu ubuyu, siki mchezo mchezo. Shilawadu nyie, Shilawadu, Shilawadu siwataki kwa umbea.
Hatushindwi.